Leo tunarudi kwenye msingi wa kimsingi, si tu kwa taifa la Waisraeli bali pia kwetu sisi kama waamini. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 tunapewa kanuni za jinsi ya kutembea na Mungu. Tunaambiwa ni kwa nini ni muhimu kutembea na Mungu, na tutakavyoonyeshwa jinsi yote haya yalivyoanza kwa Israeli karibu na mlima unaitwa Mlima Sinai. Sasa kuna sababu mbili kuu ambazo Mungu anashikilia mkutano huu wa kilele katika Sinai. Na sababu ya kwanza ni kuwasilisha ufunuo muhimu kwa watu wa Mungu kulingana na tabia yake mwenyewe. Hivyo tunasoma hapa katika mstari wa 1, katika mwezi mpya wa tatu baada ya watu wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Kisha andiko linaendelea katika mstari wa 3 kutuambia kwamba Bwana alimuita kutoka mlimani. Atampa Musa kile anachopaswa kusema kwa watu wa Israeli. Sasa kuna mambo kadhaa ya ufunuo huu kutoka kwa Mungu ambayo nataka kuonyesha. Kwanza, yote yanaanza na muhtasari katika mstari wa 4. Ninyi wenyewe mmeona nilichowafanyia Wamisri na jinsi nilivyowabeba kwenye mabawa ya tai na kuwafikisha kwangu. Nimesoma kwamba tai atapaa chini ya watoto wake wa tai ili kuwakamata wenye mabawa yake ikiwa watakosea. Sawa. Mungu anasema hapa kwamba huduma yake ni kama ile ya tai. Ijapokuwa Israeli wamelegea na kushindwa, amewakamata kwa uaminifu na kuwatunza. Aliwaleta wote kutoka Misri hadi mahali hapa na katika uhusiano huu maalum naye, kama vile anavyokubeba wewe labda leo. Sasa mstari wa 5 unafanya iwe wazi kwamba ufunuo wa Mungu unahitaji jibu. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu na kushika agano langu, mtakuwa mali yangu ya thamani kati ya mataifa yote, kwa maana dunia yote ni yangu. Sasa huenda umekumbana na neno agano hapa. Agano katika Biblia linarejelea mkataba wa kihistoria. Ni makubaliano. Inafunga pande mbili pamoja katika mkataba unaoelezea wajibu wa pande zote mbili. Na pia inaelezea matokeo ya kuvunja agano. Sawa, agano hapa ni kile tunachokiita agano la Mose, na lina masharti. Kwa maneno mengine, Mungu anasema ikiwa mtatekeleza mambo haya yote, mtapata faida ambazo nitawapa kama watu wangu. Sasa elewa hili. Israeli daima watakuwa watu wa agano la Mungu, lakini huenda wasipate faida zote za agano hili. Hiyo itahitaji jibu kutoka kwao. Na hiyo inatufikisha kwenye kipengele hiki cha tatu hapa katika ufunuo huu. Utii kwa ufunuo wa Mungu unaleta zawadi. Kwa kweli, mstari wa 5 unatupa tatu kati yao. Mtakuwa mali yangu ya thamani. Sasa hii ni kauli ya hisia sana. Mungu anataka watu wa Israeli kuelewa kwamba wanathaminiwa sana machoni mwake, na kile ambacho Mungu anathamini atakilinda. Mstari wa 6 unatoa ahadi nyingine ya zawadi. Anasema, mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Je, unajua kwamba Mtume Petro alitumia kauli hiyo hiyo akirejelea waamini wa Agano Jipya? Huenda hatuko Waisraeli, lakini anasema kwetu kama Wakristo, ninyi Wakristo ni ukoo wa kifalme wa makuhani, 1 Petro 2:9. Lakini kuhani anafanya nini? Kuhani ni mtu anayesimama kati ya Mungu na wanadamu. Kuhani anazungumza na Mungu kwa niaba ya watu. Anazungumza na watu kwa kujibu kile alichojifunza kutoka kwa Mungu. Hivyo Petro anasema kwamba kwa njia ile ile Mungu alikusudia Israeli kuwa ufalme wa makuhani. Waamini leo kama wafuasi wa Kristo pia ni makuhani. Vizuri, kama makuhani wake tunazungumza na majirani zetu, sivyo? Tunazungumza na wenzetu wa kazi na wanafunzi wenzetu, na tunamwakilisha Bwana Yesu Kristo. Pia tunaweza kwenda moja kwa moja kwa Mungu na kuombea watu wote wanaotuzunguka katika ulimwengu wetu. Vizuri, zawadi ya tatu ya kutii amri ya agano la Mungu inasema hapa katika mstari wa 6, mtakuwa taifa takatifu. Sasa kuwa mtakatifu haimaanishi kuwa mkamilifu.
Neno takatifu linamaanisha uwekwa kando kwa Mungu kama watu tofauti, wakatengwa na dhambi, kuelekea kwa Mungu. Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanavyopaswa kuwa katika kila kizazi, wakatengwa na dhambi kuelekea kwa Mungu. Sasa kabla ya kuendelea, hebu nikueleze kwamba Mungu anawaandaa watu wake kupokea amri 10. Na hapo ndipo tunakoelekea sasa. Mungu anataka Israeli wajue kwamba kwa neema yake wamechaguliwa kuwa mali yake ya thamani. Wamechaguliwa na kutengwa na mataifa mengine kama makuhani ili kumrepresenta Mungu wa ulimwengu ulioanguka. Sasa nilionyesha kwamba kusudi moja la Mungu katika mkutano huu wa Sinai ni kuwasilisha ufunuo muhimu kwa Israeli. Lakini kuna kusudi lingine alilonalo akilini, na hilo ni kuunda katika watu heshima ya kina na ya kweli kwa Mungu. Hebu nikupatie viambato vitatu vya heshima ya kweli kwa Mungu. Ya kwanza inapatikana hapa katika mstari wa 7 na inahusisha tayari kuwa na mapenzi ya kutii. Musa aliingia, aliwaita wazee wa watu, aliweka mbele yake maneno haya yote ambayo Bwana alikuwa amemwamuru hapa katika mistari ya 4 hadi 6. Watu wote walijibu kwa pamoja na kusema, yote ambayo Bwana amesema tutafanya. Na Musa aliripoti maneno ya watu kwa Bwana. Vizuri, wanasema hapa, Mungu, chochote unachotaka kusema, tunataka ujue tutatii. Maneno yao ni ya dhati, ingawa yanaweza kuwa na ujinga kuhusu mioyo yao wenye dhambi. Kiambato cha pili cha heshima ya kweli kwa Mungu ni kuwa na ufunguzi. Kusikiliza. Mstari wa 9 unasema, Bwana alisema kwa Musa, tazama, ninakuja kwako katika wingu zito, ili watu wasikie nitakapozungumza nawe, na pia waamini wewe milele. Sasa kusikia hapa si kama baadhi yetu waume wakati wake zetu wanapotuita kutupa takataka, na tunapaswa kukiri vizuri, tulisikia wake zetu, lakini kwa kweli hatukuwa tunasikiliza, hivyo hatukufanya chochote kuhusu hilo. Vizuri, Bwana anazungumzia hapa kuhusu aina tofauti ya kusikia. Anazungumzia kusikia ambayo kwa kweli ni kusikiliza ambayo inasababisha kutenda. Hiyo ni heshima ya kweli kwa Mungu. Kiambato cha tatu cha heshima ya kweli kwa Mungu ni kutambua ukuu wake. Sikiliza wakati Mungu anamwonya Musa hapa katika mstari wa 12. Utaweka mipaka kwa watu wote pande zote, ukisema, chunga usipande kwenye mlima au kugusa ukingo wake. Yeyote atakayeugusa mlima atauawa. Angalia, Mungu anawasisitizia. Kuna utofauti kati yake kama muumba mtakatifu na wao kama viumbe. Yeye si rafiki mzuri kwa njia hiyo. Yeye si mtu wa juu pia. Mungu ni wa ajabu na yeye ni mtukufu, na kutambua hili kunatufanya tumheshimu. Wakristo wengi wangefikiria kumkaribisha Mungu kwa furaha, kumpa hug, high five, na unajua tumpe hug kubwa, na unajua labda tumpe high five, pengine tumwombe asaini Biblia zao. Hapana, sote tungeanguka chini kama Isaya na utambua ukuu wake wa ajabu na usio na mipaka. Angalia, Mungu anafichua hizi kweli kuhusu tabia yake kabla hajawapa amri 10. Na hebu niwaambie wapendwa, wakati Mungu anapojitokeza, Musa hata anasema, ninatetemeka kwa hofu. Waibrania sura ya 12 mstari wa 21. Tunaweza vipi kumkaribia Mungu kwa ujasiri na bila hofu? Kulingana na Waibrania sura ya 4 ambayo inatupa hiyo fursa nzuri, wakati huo huo tukimwendea kwa heshima ya kweli na hofu. Sawa, tunamkaribia Mungu Baba kupitia Yesu Kristo ambaye alitengeneza njia kwa dhabihu yake msalabani ili tuweze kuingia kwa ujasiri, lakini ukiwa na hisia hiyo ya kutetemeka kwa heshima. Hivyo unaweza kuwa na mkutano wa kilele na Bwana kila siku, lakini unakuja kwa unyenyekevu na kwa heshima ya ukuu na utukufu wake. Hauji kumwambia kile anachofanya kibaya au kile anahitaji kuanza kufanya.
Na hakika huwezi kudai kwamba mapenzi yako yatimizwe. Hapana, tumefundishwa kuomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa nini? Kwa ajili yako. E Mungu, utukufu na nguvu ni zako milele na milele. Amina. Lakini kwa hivyo tumemaliza muda wetu. Mpaka tutakapokutana tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.